Sijui kama kuna mtu ameachana naye labda nini, maana mimi sijaachana naye, nipo.
Ndio.
Sasa sijui kama ni ex yeye anamaanisha nini hiyo ex yake.
Ndio.
Eh.
Hii ni Benety Media. Tuko Beneti na wewe leo na kesho.
Okay, bana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Benety Media, anaongea hapa ni Mchiso na Ahmed Kutus aka mtoto wa Kongo. Ya nyuma kamera nipo na Lom Dizome. Siku leo kwenye screen ya Benety Media naweza kuletea bimdada ambaye anaitwa Sabrina au nikipenda nimwite Mama Perfect, au sio? Leo tunataka tupige naye mastori kama kawa. Ni aje?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Mbona semaje?
Salama.
Unyama?
Yeah.
Umepoa sana, shida nini?
Hamna, nilikuwa nimelala.
Uko umelala?
Yeah.
Ushatumia?
Tayari.
Hivi unatumia nini haswa asubuhi?
Chai.
Chai na nini?
Mikate.
Basi.
Maziwa.
Au sio?
Nitakapojisikia mimi mwenyewe.
Ah, na unatumia vitu vinono vinono.
Kawaida mbona?
Au sio?
Eh.
Ya kipindi ambacho ulikuwa hujajifungua ulikuwa unavitumia?
Nikitaka.
Ukitaka. Lakini kwa sasa inalazimika.
Lazima.
Lazima.
Sio ombi.
Anaendeleaje Perfect?
Yuko poa.
Uko poa?
Mm.
Asumbui?
Asumbui.
Asumbui.
Yeah.
Lakini anasumbua muda ngapi akitaka kulala nini na nini ali nini na nini?
Kulia mtoto ni kawaida.
Ndio.
Kuna muda anasumbua ila sio sana.
Mm.
Sasa hivi amepumzika zake.
Okay.
Eh.
Hivi siku moja brother Bob GM asha kufika kuna kaka naye akakuwa analea mtoto
Sio siku moja, yani anafikaga kila siku.
kila siku.
Eh.
Mwisho wa kufika kulikuwa ni lini?
Sasa hivi amesafiri, sijui ilikuwa ni lini. Ni juzi tu hapa.
Ndio. Aliachana kwa gani ndapi?
Jamani hadi mjue.
Nataka tufahamu. Si unajua wewe ndo mke wake nini na nini?
Amna, yupo tu.
Hayupo tu.
Eh.
Unamficha.
Simfichi.
Au sio? Yeah, okay. Bwana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Benety Media, anaongea pale Mjiso nami kwa screen yetu ya Benety Media nimeweza kuletea bimdada ambaye anaitwa Sabrina ama muite Mama Perfect kwa maana ashaweza kujifungua. Na tungelipenda tujue hivi nikisani ushaweza kujifungua, je, utaanza na muziki au vipi?
Mm. Sasa hivi bado natolea kwanza nyumbani nimlee kwanza mtoto.
Ndio.
Eh.
Akifikisha miaka mingapi ndio unaanza muziki?
Sio miaka, niza nikaanza baada ya miezi kwa sababu sasa hivi bado ni mchanga sana.
Ndio. Ndio.
Eh.
Kwa hiyo unakosa nguvu hata ya kuimba.
Nakosa. Eh.
Hivi unamwimbia hata nyimbo zako mtoto wako akianza kulia?
Hapana, sana muimbia nini?
Unamwimbia hata nyimbo za baba yake. Unajua hizi nyimbo zake nini unakuwa unambembeleza nazo.
Hapana.
Ndio.
Mm.
Au sio?
Eh.
Nakubali sana. Na tukiweza kuangalia Bob GM ni mmoja wa wasanii ambao wako mahiri sana, na of course kwa siku hizi ameweza kutoa ngoma yake ambayo inaitwa X. Wewe kama wewe umeweza kuipokeaje ule wimbo wake?
Yaani mimi kupokeaje? Yaani kila nyimbo yake naipokea vizuri tu.
Ndio.
Kwa sababu si unajua ni mume wangu, sasa nitapokeaje? Yaani kila nyimbo hata nyinyi msipoipokea vizuri, mimi lazima kwangu iwe nyimbo nzuri.
Ndio.
Eh.
Ya, naona kwenye wimbo ule ameweza kuimba X, na X inamaanisha kwamba ni mtu ambaye alikuwa kwenye mahusiano kisha wakaachana, ndio mtu ambaye anaitwa X. Sasa sijaweza kuelewa pale. Itakuwa inamaanisha nini hasa?
Sio kila ex ndo mtu ambaye mmeachana naye au nini. Kuna ex wa maisha, unasikia?
Ndio.
Kuna yule ambaye yani mtu ambaye upatanagi naye anaweza akawa ex.
Ndio.
Yaani ex tu sio tu ni eti ni mtu ambaye tumeachana naye, hamna. Nyinyi ndio mnafikiria hivyo.
Ndio.
Ex anaweza akawa adui wako wa maisha.
Ndio.
Ex ni mtu ambaye mmeachana naye. Ex yani kwenye ex kuna mambo mengi.
Mm.
Eh.
Kwa ile ni X ya kawaida tu, imekuja kwa upande wako ya kikawaida kawaida.
Sijui kama kuna mtu ameachana naye labda nini, maana mimi sijaachana naye, nipo.
Ndio.
Sasa sijui kama ni ex yeye anamaanisha nini hiyo ex yake.
Ndio.
Eh.
Okay.
Eh.
Nakubali sana. Na tukiangalia kwenye file za Bob GM ameweza kuposti yupo na Mary kwenye swimming pool. Wewe kama wewe umeweza kuchukuliaje kile kitu?
Kawaida, si ni msanii?
Msanii.
Eh, kawaida. Mimi mwenyewe ishanitokea, nishagawahi kuposti hivyo nini?
Ndio.
Kawaida.
Kawaida.
Eh.
Nachukulia simple tu.
Simple.
Au sio?
Mm.
Ya, na hivi ikitokea Bob GM kachukua mwanamke mwingine wa pili, wewe kama utajisikiaje?
Ni kawaida.
Ndio.
Maana eti kuchukua wa pili.
Mm.
Ni kawaida tu kuchukua wa pili, hata watatu ni sawa. Yeye hata kwa ndo wa kwanza kufanya hivyo.
Ndio.
Ni wengi wanafanya hivyo. Kwa ni kawaida tu. Akijisikia poa.
Wewe unachukulia poa. Unaona simple.
Ni simple tu.
Hautohuzunika.
Kuhuzunika nini? Kila mtu ana mnani kwa muda wake.
Au sio? Ya, pengine mashabiki zako wangelipenda wajue na mashabiki wa Benety Media hususan ni kuhusiana na mzao wa wewe na pamoja na Bob GM. Je, mtaweza kuishia kwenye mtoto mmoja au vipi?
Kwa nini unauliza hivyo?
Wanapenda wajue, ndio maana wanauliza.
Amna, bado tutakaa kwanza na wewe mmoja.
Ndio. Kwa hiyo unamaanisha kwamba mtakaa na umoja lakini wengine
Atazaa pembeni huko.
Ili tuliweke wazi kwa maana wewe ni bimdada mmoja hapo ambao una brand nyingi nani kwenye mitandao ya kijamii. Of course tungelipenda tujue zaidi. Hapo ungeleka uweze kueleza mashabiki zako vizuri, ufunguke. Unaona? Ukifunguka ili uweze kupata kumbe ya mtu ambaye tunaweza kumfuatilia ni hivi na hivi. Of course ni kwamba tunataka tujue. Je, mtaweza kuishia pamoja na Bob GM kwenye mtoto mmoja ambaye ni Perfect ama mtaendeleza mzao?
Mambo mengine hayo sijui ni yasemeje.
Yeah.
Kuhusu kuendeleza mzao ni si wawili tukae chini kwanza. So eti nianze kuambia wao tutaendeleza wao tutaendeleza, hayo ni mambo yetu. Wao wataona tu.
Kwa hiyo hilo swala hamjapangilia.
Hatujapangilia.
Lakini ikitokea unaenda naye.
Kawaida.
Au sio? Nakubali sana. Vipi, mnasemaje kwa kumtolea mtoto wenu wimbo? Wewe kama wewe, mnaonaje hilo swala?
Ni swala zuri ila hatujaliongelea.
Ndio.
Maana si unajua bado mimi nilikuwa bado mdhaifu dhaifu, kwa mambo ya kwenda studio nilikuwa sijafikiria.
Ndio. Au sio? Kwa hiyo ukiweza hata ukienda studio utaweza.
Sasa hivi siwezi kabisa.
Ndio. Au sio?
Labda siku ambazo zinakuja naweza nikaweza. Sasa hivi naanza kurecover kidogo kidogo.
Okay. Ndio.
Yeah.
Okay, pengine mashabiki zako wangelipenda wajue kuhusiana na mahusiano yako baina ya wewe na Bob GM. Of course kwamba je, mtaweza kuendelea kuishi jinsi mnavyoishi ama kuna siku ambayo Bob GM kaka mkubwa anapangilia ya kukufikisha nyumbani?
Hilo sio swala la kuniuliza mimi. Tuseme naweza nikawakujibu tu kwa sababu kuna watu ambao wanataka wajue, ila hilo sio swala la kuniuliza mimi.
Ndio.
Ila kuhusiana na hivyo hatujaongelea kuhusiana na hilo swala, mimi bado nipo nyumbani.
Ya, kipindi upo kwenye mahusiano na Bob GM, siku moja nishawahi kukupeleka nyumbani kwao na kukuonesha na kutambulisha kama wewe ni mke wake?
Sio kwamba siku moja, yani pale mimi najulikana na kila mtu.
Ndio.
Hakuna ambaye anijui.
Au sio? Kwa unajikubali sana.
Najikubali.
Asi. Nakubali sana. Okay, vizuri sana. Turudi kidogo kwenye wimbo wa X. Na tukiangalia mara nyingi Bob GM upiga sana challenge na Mary Queen. Hicho kitu unachukuliaje wewe kama mke wa Bob GM?
Si kawaida tu. Yaani ni mtu ambaye wameelewana tu, wanapiga challenges kawaida, si wasanii.
Ndio. Hivi tangia unajifungua ashaye kuletea kama surprise ya uficho uficho na kuja kuletea wewe kama mke wake?
Ndio ashawahi.
Kama nini?
Ni vitu vingi, vitu vya siri, sio lazima niongee.
Tungependa tujue basi.
Ni vya siri.
Ni vya siri. Na tungeweza kujua baada ya kumaliza msongamano wa mtoto na utaweza kutoa wimbo na bwana au vipi?
Vyovyote vile naweza nikatoa hata peke yangu, sinajua mimi kuna muda nafanyaga kazi peke yangu, naweza nikatoa peke yangu, naweza nikatoa na yeye mume wangu fresh.
Ndio. Au sio? Na jinsi uko hivi mara unajikuta upo mtulivu, unatulia, mtoto amelala. Je, hauna hata uwezo wa kuandaa wimbo wako?
Uwezo huo ninao.
Ndio.
Na sio kwamba sitoandaa, nitaandaa, yani subirieni tu, kaeni mkao wa kula kwa kupokea tu jambo langu jipya.
Ndio. Okay, kwa hiyo unaweza kuambiaje mashabiki zako na mashabiki wa Benety Media wanaweza kutazama muda huu?
Sina mengi ya kuambia, wazidi tu kunifuatilia.
Ndio. Asante sana. Neno la mwisho kwa mume wako.
Eti neno la mwisho. Neno gani wakati muda wote naongea naye?
Au sio? Tunaomba tunakupenda mai wangu.
Sio lazima, yani sio lazima kumwambia hivyo na ni lazima. Yani maana kila muda namwambia.
Ndio. Au sio?
Sio neno geni.
Au sio?
Eh.
Nakupenda na nini? Okay, bwana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Benety Media? Anaongea hapa ni Mjiso na Ahmed Kotas aka mtoto wa Kongo, na nyuma kamera nilikuwa na Lom Desom. Of course kwa siku ya leo umeweza kumsikiliza bimdada au Mama Perfect. Kwa sasa natakiwa aanze kumuita Mama Perfect kwa maana ameshazaa, au sio? Sio kama sijui Sabrina Sabrina, no. Of course kwamba mtu akishazaa unatakiwa muite mama fulani, Mama Perfect.